Leo tuko na bajeti ya Wizara ya Mawasiliano. Wizara hii ni miongoni mwa wizara nyeti kwa sababu inaingia katika mifumo ya TEHAMA. Yako matatizo makubwa matano ambayo wizara inatakiwa yafanyie kazi. Katika matatizo hayo makubwa ambayo yanatesa wananchi ni kwamba sasa hivi kuna wizi wa mitandaoni, na huu wizi wa mitandaoni umechukua kasi kubwa. Kwa ni vizuri wizara ikaandaa ikasomesha vijana wakuja kukabiliana na hii hali. Wanaoibiwa katika wizi huu ni wananchi. Wizi wa kwanza ni kwamba watu wanachukua namba yako, wanaisajili kwa jina lako, alafu wanaituma message. Wanaituma message labda M-Pesa au ofisini kwako, wale inaonyesha kwamba wewe ndio umetuma ile namba, kumbe watu wamesajili kwa jina lako. Hii ni hatari kubwa sana. Ni kwamba hili lazima wizara ikaifanyie kazi. Nyingine, wizi wa pili ambao unawatesa wananchi, hivi vifurushi. Mtu ananunua vifurushi, baada ya masaa mawili anaambiwa kifurushi kimekwisha. Huu ni wizi ambao haukubaliki hata kidogo. Hili ni tatizo ambalo wananchi maskini wanateswa. Mtu ananunua airtime. Akinunua airtime katika simu yake, anaambiwa huo wizi wa tatu ambao unafanywa na makampuni ya simu. Mtu ananunua airtime ya shilingi labda shilingi 30,000. Anaambiwa mwisho wa matumizi yako ni tarehe 30, hata kama hajapiga simu. Wakati hawa TCRA hawa wanatoa leseni kwa mwaka mzima kwa haya makampuni. Vipi mimi nilipia 30,000 alafu unipe siku 30? Simu ni yangu na pesa ambazo nimenunua mimi nanunua natumia, huwezi kunigadi kwamba lazima nitumie kwa mwezi ishe. Huo ni ujambazi. Na huu ujambazi huu ni kwamba tunamwomba Mheshimiwa Samia Suluhu awe suluhu kwa wananchi kuhusiana na sala la wizi huu wa kununua airtime. Unanunua airtime shilingi 100,000 alafu unaambiwa kwamba zitumike ndani ya siku 30, wakati hiyo kampuni imepewa leseni ya kufanya kazi ya mwaka mzima katika nchi hii, unalazimisha ndani ya siku 30 nitumie laki. Huu ni wizi wa tatu ambao haukubaliki. Lakini wizi wa nne ni kwamba hii minara imesajiliwa. Minara mingi iliyojengwa kabla ya kuingia katika mfumo huu wa kujengwa na serikali, hii minara imekwenda kujengwa katika milima ambayo ni milima ya vijiji. Wameenda kubinafsishwa watu katika milima ya vijiji, wakati vijiji vingekuwa vinapata mapato kutokana na hii minara. Matokeo yake wananchi wanakuja kushangaa, wanaambiwa huu mnara anayomiliki yuko Dar es Salaam. Alijuaje eneo la Buyagu Sengerema? Alijuaje eneo la Nyampurukano Sengerema? Alijuaje eneo la Itumbili Nyakaliro Buchosa? Alijuaje huyo mtu aliyeko kule nani, aliyeko Dar es Salaam? Na nani alienda kumpa ile hati? Wizara ya Mawasiliano na TEHAMA ikafanya kazi kubwa kutambua kwanza minara yote katika nchi hii inamilikiwa na nani. Wananchi wanalalamikia wizara hii.